Mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Jioni ya leo na kukaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya siku 40 za maombi ya kufunga. Kwa majina naitwa Mchungaji Petro Mganda, ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za kichungaji katika Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Nachukua nafasi hii kukualika katika masomo haya mazuri ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kutusogeza karibu na Mungu, kwa ajili ya kututia moyo na kutuamsha katika Ukristo wetu. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema uamsho wa uungu wa kweli. Uamsho wa uungu wa kweli ndiyo mada ambayo tuko nayo jioni ya leo katika mfululizo wa siku 40 za maombi, na leo ikiwa ni siku katika mfululizo wetu ni siku ya kwanza katika mfululizo wa masomo, lakini katika masomo yako masomo ambayo yamekwisha kutangulia, masomo mawili ya utangulizi, lakini basi leo tuna somo ambalo linasema uamsho na uungu wa kweli. Nikualike basi mpendwa mtazamaji, tuweze kuomba tunapoanza somo hili. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa kutupa nafasi ya kuwa sehemu ya kanisa lako, lakini pia kushiriki katika hii huduma ya pekee ya maombi ya kufunga kwa siku 40. Tunaomba mfululizo wa siku hizi ukalete mabadiliko katika maisha yetu. Maneno tutakayojifunza na vyote tutakavyovifanya, Mungu wetu, vikatusaidie kupata nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi yako ambayo umeiweka mbele yetu. Bariki mtazamaji anayefuatilia vipindi hivi akiwa nyumbani kwa hali yoyote aliyonayo. Bwana, mtie nguvu kwamba inawezekana tunapokutegemea wewe. Ni ombi letu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi mpendwa mtazamaji, mada yetu kama nilivyokwisha kukwambia inasema uamsho wa uungu wa kweli. Uamsho wa uungu wa kweli. Katika sehemu hii tutasema juu ya uamsho. Uamsho ambalo ni hitaji la msingi sana kwa kanisa. Tunaposema uamsho, ina maana kunaweza kuwa na kausingizi fulani au hali fulani ya kulala. Kwa hiyo inahitajika kuamka. Ni neno ambalo limekuwa likitumika sana kwenye Biblia na kumekuwa na uamsho mara nyingi tu ndani ya Biblia kulingana na jinsi kanisa ambavyo limekuwa likitembea. Mungu amekuwa akileta uamsho mara kadhaa baada ya kuwa watu wake wamejisahau kidogo, basi analeta uamsho. Uamsho ni hitaji la msingi, na hata sasa tuko kwenye siku hizi 40 za maombi kwa ajili ya kuleta uamsho. Lakini uamsho huu unaotaka kuja kwa sasa unaitwa uamsho wa kiungu na uamsho wa kweli. Kwa maana kwamba ili tupate uamsho wa kweli lazima huo uamsho uwe wa kimbingu, uamsho ambao unatoka kwa Mungu. Tutasoma katika sura ile ya 85 ya kitabu cha Zaburi, mstari ule wa 6. Zaburi 85 mstari wa 6, Biblia inasema, Je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wafurahie? Hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wafurahie? Neno fungu hili ni kama swali. Hutaki kurudi na kutuhuisha ili watu wako wafurahie. Ina maana watu wa Mungu watafurahia uhuisho, watafurahia kuamshwa. Lakini swali ni kweli kwamba huyu anayeambiwa hataki kuja kuamsha? Mtunga Zaburi anamwambia Mungu. Lakini maneno haya mazuri Yanajibiwa katika kitabu kile cha Selected Message. Selected Message, ukurasa ule wa 121. Kuna maneno haya yanasema, uamsho wa uungu wa kweli kati ya watu, kati yetu ndilo hitaji letu kuu na la haraka. Kwamba kama kuna kitu kinahitajika cha haraka ni uamsho. Anaendelea anasema, hii ndiyo inayotakiwa kuwa kazi yetu ya kwanza. Tunahitaji kuifanya kuwa kazi ya kwanza. Ni lazima kuwe na jitihada za dhati za kupata mibaraka ya Bwana. Sio kwa kazi yetu, sio kwa kazi yetu ya, kwa kazi, sorry, ni lazima kuwe na jitihada za dhati za kupata mibaraka ya Bwana. Sio kwa sababu Mungu yuko tayari kutupatia mibaraka yake, bali kwa sababu sisi wenyewe hatuko tayari kuipokea. Baba yetu wa mbinguni yuko tayari kuwapatia Roho wake Mtakatifu wale wanaomuomba, kuliko wazazi wa kidunia walivyo tayari kuwapatia watoto wao vipawa vilivyo vyema. Lakini ni kazi yetu inayotakiwa kufanyika kwa toba, kujidhili, kuungama na kwa maombi ya dhati ili kutimiza masharti ambayo yanahitajika ili Mungu atupatie mibaraka yake aliyoahidi. Ni lazima kutazamia uamsho kama majibu kwa maombi hayo. Hii ni kitabu cha Selected Message, ukurasa wa 121. Swali letu katika kitabu cha Zaburi linasema, je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wafurahie? Sasa ni kweli kwamba Mungu hataki kurudi? Mungu hataki kutuhuisha? La hasha. Neno linasema hitaji letu la msingi na la haraka ni hitaji la uamsho. Ndilo hitaji letu la msingi sana. Lakini Mama White anatuambia hapa kwamba Mungu yuko tayari kutupatia nguvu hii ya pekee, kutupatia uwezo. Ila jambo la ajabu ni kwamba watu wa Mungu hawako tayari kupokea nguvu hii, kupokea mibaraka, kupokea uwezo kwa ajili ya kazi. Hitaji la uamsho wa uungu wa kweli ni kusudi la Mungu kwa watu wake. Na watu wake pia sasa wanahitaji kulipokea na kujiandaa kumpokea huyu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutuwezesha sote kwa kazi ambayo tumekusudiwa kuifanya. Hivyo tunaambiwa mambo machache hapa kwamba ni vema kila mtu atumie juhudi zake kwa maombi ya dhati ili kutafuta toba ya dhati, kutafuta maungamo na maombi ya bidii ili kuruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ifanye kazi ndani yetu. Katika kipindi hiki cha maombi tunahitaji toba ya kweli, tunahitaji maungamo, tunahitaji kumtafuta Mungu ili tujipatie mibaraka ambayo Mungu ameiandaa katika maisha yetu. Lazima kwanza tupatane na Mungu ambaye ni Baba yetu. Na hii ndio hili ndilo hitaji kubwa ambalo kama kanisa, kama Wakristo, kama Waadventista tunahitaji kulijua kwamba tunalo hilo hitaji. Ni lazima tujue kwamba tunahitaji uamsho na ni lazima tutazamie uamsho. Na huu uamsho hautatazamiwa tu kwa kusubiri kwa namna ya kawaida. Lazima watu wa Mungu waombe Mungu awasaidie kuona ule utupu walionao. Tuone namna ambavyo sisi ni wahitaji, namna ambavyo kwa kweli tuko mbali, ili tuweze kutafuta uamsho.
Kama hujui kama kwamba umelala, huwezi kutafuta kuamka. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu atutambulishe, hatuoneshe upungufu wetu, atuoneshe kushindwa kwetu, atuoneshe jinsi tulivyo wanyonge na wadhaifu, na hatimaye tutafute huu uamsho. Sasa tunayo changamoto ya mioyo yetu kufikiri kwamba tuko sawa, lakini hatuko sawa. Na ili tujue hatuko sawa, lazima tumtafute Mungu, kwa sababu Mungu ndiye chanzo pekee cha uamsho wa kweli. Haiwezekani kuamka mwenyewe, ila kinachowezekana ni kumwomba Mungu atuoneshe namna tunavyoweza kumtafuta ili yeye mwenyewe atupatie uamsho, kwa sababu yeye ni chanzo cha uamsho wa kweli. Yeye ndiye uamsho, na yeye ndiye uamsho anayeamsha, lakini anatuambia uamsho ndilo hitaji letu kuu na la haraka. Unaweza ukafikiri kwamba huenda kuna kitu tunachokihitaji kingine tofauti na hiki, na ndio sababu Wakristo au wanadamu wamekuwa wakihangaika kutafuta vitu mbalimbali. Watu wanatafuta fedha, watu wanatafuta maisha mazuri, watu wanatafuta kazi nzuri, lakini kama kuna kitu tulihitaji kukitafuta, mengine yangefuata. Tunahitaji kutafuta uamsho wa haraka. Je, unahisi ndani yako hitaji hilo la uamsho wa kweli? Unatakiwa kujiuliza swali hilo. Hivi ni hisia zako kwamba unataka kuamka? Ukijiuliza hilo, litakusaidia kutafuta uamsho wa kweli. Litakusaidia kujiona kwamba wewe ni mpungufu na mtupu. Tunahitaji kutafuta uamsho wa kweli. Je, umetambua uharaka? Umetambua kwamba hili ni jambo la haraka katika maisha yako? Uaminifu, unaamini kwamba Baba yako yuko tayari kukupatia. Baba yako ni mwaminifu kukupatia Roho wake Mtakatifu bila kujali mahali ulipo, bila kujali unafanya nini. Mungu wetu yuko tayari, na ndivyo anavyosema, yuko tayari kutupatia Roho Mtakatifu tena kwa wingi. Anasema anaweza kutufufua, anaweza kutuhuisha. Jioni ya leo, mpendwa mtazamaji, ninakualika umpatie Yesu maisha yako. Ninakualika ujioji maswali hayo ambayo yatakusaidia kutafuta uso wa Mungu kwa maombi, kwa maungamo na kwa kutengeneza mapatano na mahusiano na Mungu kama ambavyo yeye mwenyewe anataka tufanye. Na kwa kufanya hivyo, uamsho ni hitaji letu, lakini ni ahadi ya hakika ambayo Mungu ameiahidi. Kama tutamuomba, kama tutakubali, kama utamlilia, ni kati ya vitu ambavyo yuko tayari kuvitoa kwa haraka, huenda hata kuliko vingine ambavyo tumekuwa tukiviomba. Mpendwa mtazamaji, muombe Mungu mahali ulipo, kwa hali yoyote ulionayo, kwamba ni mgonjwa au ni mzima, kwamba una kazi au hauna kazi, kwamba umekaa mahali ambapo ni hatarishi au si hatarishi. Muombe Roho Mtakatifu, na Mungu wetu yuko tayari kutupatia Roho Mtakatifu kama majibu ya maombi yetu. Je, utamlilia leo kwa ajili ya uamsho binafsi? Je, utamuomba kwa ajili ya uamsho wa kanisa? Muombe Mungu na kubali kuwa sehemu ya waombaji katika siku hizi 40 kwa ajili ya kazi ya Mungu na kanisa lake. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji, unapotafakari ujumbe huu na unapoendelea kutambua kwamba uamsho ni ahadi ya Mungu ya hakika kwa watu wake. Hebu tuweze kuomba tunapohitimisha somo la jioni ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kutupatia nafasi nzuri. Asante kwa kutusikizisha sauti yako. Unatukumbusha kwamba uko tayari kutupatia zawadi ya Roho Mtakatifu kuliko hata wazazi wa kidunia walivyo na shauku ya kuwapatia watoto wao vipawa vyema. Mungu wetu, tubariki, Tusaidie kujua namna ya kukutafuta. Hebu ukatupiganie na kutuongoza katika maisha haya uliotupatia. Tunapotafuta nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi yako, tunapotafuta nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kanisa lako ulimwenguni, kwa ajili ya mikutano ambayo inaenda kuendeshwa hivi karibuni ya kupanga kazi yako kwa ulimwengu wote, kwa kanisa hili, Bwana tunaomba tuvuvie Roho wako Mtakatifu ili mipango hiyo ikafanyike kwa kadri ulivyokusudia, na ukatupatie watendaji ambao umekusudia wafanye kazi, na ukatupatie kazi ambayo pia umekusudia ifanyike kwa miaka 5 inayokuja. Tunaomba kwa ajili ya mtazamaji popote alipo, huenda ni mgonjwa, na kusihi ukamponye. Huenda ana changamoto fulani ya kifamilia, Bwana ukaitatue. Huenda ana haja fulani na amekuwa akikulilia mahali alipo, na hata tunapoomba hivi huenda anahitaja moyoni mwake. Bwana tunakusihi sana, ukamtie nguvu na kumfariji. Fariji kanisa lako, endelea kuleta amani kwa kanisa lako na kwa dunia kwa ujumla. Tunanyamaza sasa tukiamini umesikia na utatupa tena wakati mwingine wa kusikiliza neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.